Wengi wananijua kama Zari the Boss Lady kwa sababu nafanya kazi kwa bidii na nina mafanikio mengi. Najua unajiuliza nimewezaje kufanya vitu vyote hivi na bado naweza kuhudumia mwanangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ikiwa umepita muda mrefu zaidi, Zarina Hassan kwa mara nyingine tena zaidi ya mwaka mmoja ametangaza kuja nchini Tanzania, na imekuwa ni safari tunayoweza kuiita safari ya kushitukiza. Kwa kutumia page yake mama zaidi ile ya Instagram, Zari the Boss Lady amefanya hivyo kwa kuweka tangazo maalum ambalo linamuonesha ya kwamba ni kweli kabisa anakuja Tanzania na anategemea kuja mnamo siku ya Jumamosi, ikiwa ni mwezi wa 5, mwezi wa wafanyakazi mwaka huu 2019. Na sababu za msingi ambazo zinamfanya Zarina Hassan aweze kuja zimekuwa ni za kibiashara zaidi, na sio kama ambavyo ilikuwa inakuwa kipindi cha nyuma ambapo alikuwa anakuja kutokana na mahusiano yake kati yake yeye pamoja na Nasibu Abdul alimaarufu kama Diamond Platnumz. Na kikubwa pia ambacho kinajitokeza kwenye hii safari ama kwenye huu ujio ni kwamba Zarina Hassan ataambatana na mkuu wa wilaya hapa kwetu Tanzania. Naomba tuende kusikiliza habari kamili, lakini ikiwa wewe ndio kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, hakikisha umebonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kinakuja pia alama kikengele, kibonyeze mara moja tu, then be HAS_BILLION I'm coming to you with the full story of this information, and this is how it is.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Zari Zarina Hassan, yani Zari the Boss Lady, kama ambavyo amekuwa akitumia hilo jina kwenye mtandao wake mkubwa zaidi ule wa Instagram, ametangaza ujio wake nchini Tanzania ikiwa ni zaidi ya kipindi cha mwaka mmoja akiwa hajakanyaga kwenye ardhi ya Tanzania. Na akiwa anaamua kufanya hayo yote, Zarina Hassan amechagua sehemu moja tu pekee ya kuweza kutumia kama sehemu ya kuweza kutaarifu mashabiki wake, ambayo ni mtandao wake mama zaidi ule wa Instagram, na ameahidi ya kwamba mnamo siku ya Jumamosi, wazungu wanasema Saturday, atahakikisha ametua jijini Bongo, Dar es Salaam, yani atakuwa nchini Tanzania. Zarina Hassan amesema na ameandika maneno yafuatayo kama sehemu mojawapo ya caption ya kile ambacho aliamua kukiongelea. Sasa mimi naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye page mama zaidi ile ya Zari the Boss Lady, then wewe na mimi wote kwa pamoja itatuwea rahisi zaidi kuelewa ni kwa namna gani ambavyo amejitoa kwa ajili ya hili. Na ikiwa ni muda mfupi tu ambao umepita, yani ni kama dakika 32 ambazo zimepita, Zari the Boss Lady ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha akiwa yuko na mtoto mdogo na chini ya moja kati ya matangazo makubwa zaidi nchini Tanzania ambayo anafahamika kama Baby Diapers Soft Care, ambayo yeye anatumika kama balozi wa maduka ya kitoto. Zarina Hassan ameandika hivi kwenye ukurasa wake huu wa Instagram: Tanzania, Tanzania, you ready this Saturday on 4th of May? MD, mkuu wa wilaya ya Temeke DC, akishirikiana na mimi balozi wa software, akawa ameitagi ati Soft Care Diapers. Jumamosi hii nitarudisha tabasamu mwanana kwa watoto wote Tanzania, bila kusahau akina mama na wadada pia. Usijiulize ni wapi, hii ni kwa wakazi wa Mbagala Hospital na viunga vyake vyote. Itafanyika kuanzia majira ya saa 3 kamili asubuhi, na mimi balozi wako, bila kusahau timu nzima ya software Baby Diapers na Perfect. Usikubali kuhadithiwa, maana kuna mengi mazuri yatakuwepo live kabisa. Na tukitoka Mbagala basi moja kwa moja ni mpaka Baby Shop Mlimani City kuanzia saa 8 kamili mchana, ambapo hatutakuwa na mambo mazuri haswa. Ukikosa utalamba lolo. E bwana, naona Zari the Boss Lady sasa hivi ameamua kuingia kwenye msemo wa PL. I say anakwambia ukikosa utalamba lolo, na akawa amemaliza kwa ku hashtag as soft care na aka hashtag at baby diapers, aka hashtag pia soft care pads. Lakini kama ndo kwanza kabisa umenitembelea ndani ya HBTV na umejikuta umeskip baadhi ya sehemu, naomba nikusomee tena kile ambacho Zarina Hassan amekiandika kwenye page yake mama zaidi ya Instagram kama sehemu ya kuonesha ni nini ambacho kinakuja ku happen very soon, yani very very soon. Zari ameandika hivi: Tanzania, you ready this Saturday on 4th of May? MD, mkuu wa wilaya ya Temeke DC akishirikiana na mimi balozi wa At Software Care Diapers, akawa amewa hashtag na kisha akasema Jumamosi hii nitarudisha tabasamu mwanana kwa watoto wote Tanzania na bila kusahau akina mama na wadada pia. Usijiulize ni wapi hii, ni wakazi wa Mbagala Hospital na viunga vyake vyote, na kuanzia saa 3 kamili asubuhi na mimi balozi wako, bila kusahau timu nzima ya software, aka hashtag as software care baby diapers, na kisha akasema usikubali kuhadithiwa, maana kuna mengi mazuri yatakuwepo live kabisa. Na tukitoka Mbagala moja kwa moja mpaka Baby Shop Mlimani City kuanzia saa 8 kamili mchana, ambapo hatutakuwa na mambo mazuri haswa. So ukikosa utalamba lolo. Hashtag a software, hashtag softcare, hashtag baby diapers na hashtag softcare pads. E bwana we, hivyo ndivyo ambavyo Zari the Boss Lady ameamua kufanya kutumia page yake mama zaidi ya Instagram, na itakuwa ni mshangao mkubwa zaidi kwa watu ambao walikuwa wamemiss na mashabiki zake ambao wanapatikana nchini Tanzania. Hebu niambie kwa upande wako, ni kitu gani ambacho unahisi kitajitokeza, na especially wale ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi kazi zake, ni kwa kiasi gani ambavyo watajitokeza kwa kuweza kumsapoti? Je, unahisi kwamba Zari the Boss Lady atapata ile company kubwa na tension ya media kama ambavyo ilikuwa kipindi ambacho alikuwa na Diamond, ama unahisi ndo basi ameshapoteza na ni ngumu kuendelea kuchukua nafasi kama ilivyokuwa hapo before? E bwana, mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update na ni mara punde ninapokuwa nimezileta hewani. Kazi yako iwe moja, kuhakikisha kwamba unabonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na unabonyeza pia alama kikengele ambacho inajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Hivyo ndio hali halisi ambayo Zarina Hassan ameweza kuiachia kwenye mtandao wa kijamii, and you and me tunategemea kuona kitu kikubwa zaidi kikihappen kwenye mitandao ya kijamii mnamo siku ya Jumamosi kule Mbagala Hospital, na ni maeneo ya Zeki. Kama hujabahatika kufika, but that is how we do na HBTV, we aim to be right there next Saturday. Ungana na mimi then tuende pamoja tukacheki kila ambacho kitakuwa kinaendelea kujitokeza 24/7 kupitia hapa ndani ya HBTV. Asante na naomba nikutakia time njema, kazi njema, uwajibikaji mwema, na kama hauko okay bwana, pole sana kwa matatizo ama changamoto ambazo unazipitia. Hapo baadaye tena kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. HAS_BILLION.
Wengi wananijua kama Zari the Boss Lady kwa sababu nafanya kazi kwa bidii na nina mafanikio mengi. Najua unajiuliza nimewezaje kufanya vitu vyote hivi na bado naweza kuhudumia mwanangu. Jibu ni moja tu, Softcare. Softcare inafyonza unyevu haraka na ni rafiki kwa ngozi ya mtoto. Inamuepusha na magonjwa yanayotokana na mikojo na inamwacha mtoto akiwa mkavu na huru siku nzima. Softcare imetengenezwa kwa malighafi ya pamba kwa mfumo wa kisasa ambao unanyaushwa mara tatu zaidi na kulinda ngozi ya mtoto muda wote.
Soft Care Baby Diapers ina zaidi ya miaka 18 Afrika, inauzwa kwenye nchi zaidi ya 10 na inatumiwa na kina mama zaidi ya milioni 10.
Unasubiri nini shoga yangu? Jiunge na familia yetu ya Softcare. Kwa uhakika zaidi, Softcare.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,